Wengi wanajiuliza, je, Yesu ni Mungu? Je, alidai kuwa Mungu? Kuna ushahidi wa kibiblia unaothibitisha kwamba Yesu ni Mungu? Ninafurahi kusema ndiyo. Hebu tuchunguze sababu tano. Kwanza, mtawala mkuu wa mbingu na dunia, Mungu Baba, humuita Yesu Mungu. Mambo haya yanapatikana katika Zaburi 45 mstari wa 6 na katika Waebrania 1 mstari wa 8. Mungu alishuhudia mwanawe aliposema, kiti chako cha enzi, e Mungu, kitadumu milele na milele, nayo haki itakuwa fimbo ya utawala ya ufalme wako. Uthibitisho wa pili, Yesu alithibitisha kuwa Mungu wakati kuhani mkuu aliposema maneno yanayopatikana katika Marko 14 mstari wa 61 hadi 62. Je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliyebarikiwa? Yesu akajibu, mimi ndimi, nanyi mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kuume na wenye nguvu na akija juu ya mawingu mbinguni. Jibu la Yesu, mimi ndimi, ni sawa na lile Musa aliyopewa kwenye kichaka kinachowaka moto alipomuuliza Mungu jina lake. Kutoka 3 mstari wa 14 hadi 15, Mungu akamwambia Mose, mimi niko ambaye niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia Waisraeli, mimi niko amenituma kwenu. Vile vile Mungu akamwambia Mose, waambie Waisraeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki na Mungu wa Yakobo ametuma kwenu. Hili ndilo jina langu milele, jina ambalo mtanikumbuka kwalo kutoka kizazi hadi kizazi. Hii ndiyo sababu kuhani mkuu hakufurahishwa na hayo kwa kumjibu kama vile alisema kwamba Yesu mtoto wa Mungu tu, pia ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki na Mungu wa Yakobo. Mambo haya yanaweza kuonekana kama ufunuo mpya kwako. Biblia hudhihirisha kuwa Yesu alikuwa mwanachama hai wa utatu katika Agano la Kale, aliyeongoza watu wake kuelekea nchi ya ahadi kupitia Musa. Mtume Paul kwa kufichuliwa na Roho Mtakatifu katika Wakorinto 10 mstari wa kwanza hadi 11 anasema kuwa Yesu alikuwa pamoja na Musa na Wanaisraeli jangwani. Kwenye mstari wa 4 Paulo huelezea kuwa ng'ambo wa Roho. Thibitisho wa tatu, Yesu kwa kuwauliza wanafunzi wake, je, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Yesu alishuhudia ufunuo uliopewa Petro kuwa Yesu ni Kristo katika Mathayo 16 mstari wa 16 wakati aliposema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Uthibitisho wa nne, katika kitabu cha Luka Yesu anasema kuwa mtu na kuwa Mungu kwake na sababu alikuja duniani. Anasema katika Luka 19 mstari wa 10, kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hebu nikuulize, ni nani asiyekuwa Mungu aliyeweza kuokoa watu waliopotea? Jibu linapatikana katika Matendo 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wakristo wanaoamini Biblia wanakubali kuwa Mungu ni muumbaji, lakini si Baba Mungu, ni Yesu aliyeumba. Hapa kuna uthibitisho wa tano. Yesu ni nani? Angalia mstari huu unaoshuhudia Yesu upatikanao katika Yohana 1 mstari wa kwanza na watatu. Hapo mwanzo alikuwako Neno, huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vitu vyote viumbwa kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Kulingana haya, Neno alikuwa pamoja na Mungu, akawa pia Mungu aliyeumba vyote. Lakini Neno ni nani? Katika Yohana 1 mstari wa 14, Biblia inatuelezea kuwa Neno alijigeuza mtu akaishi nasi. Yesu ndiye pekee katika utatu alijigeuza mtu. Kwa hiyo Yesu ndiye Neno. Yesu ndiye muumbaji. Ikiwa kuna utata, Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa pili, zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii na mara nyingi na kwa njia mbalimbali. Kusema pia katika Wakolosai 1 mstari wa 16, Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au ufalme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye kwa ajili yake. Ufunuo 14 mstari wa 7, tunashauriwa kuabudu yeye aliyeumba mbingu, dunia, bahari na chemchemi za maji. Katika maneno mengine, tunalazimishwa kumwabudu yeye muumbaji wa mbingu na dunia. Yesu anasema katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu hii, endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati.